Huko kwenye mitandao ya kijamii X bwana, kuna kazi kweli kweli. Mara baada ya mchungaji Peter Msigwa kuweza kukihama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kukimbilia moja kwa moja kwa wahasimu wake kule ambako huko ndiko ameweza kuwa ni moja kati ya makada au wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kila mmoja alikuwa anamtupia maneno makali sana kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya mchungaji Peter Msigwa kwa kuweza kuondoka chama hicho, wengine wakisema kwamba sasa ameanza kama vile ambavyo alikuwa ameanza mwanzoni, na akisema kwamba kama kawaida yake huwa anaanza mwanzo, baada ya hapo anaweza alianza Chama cha Mapinduzi CCM, akaenda chama kingine, akaenda chama kingine, baadaye akaibukia Chadema, halafu baada ya hapo ameanza tena raundi ya pili. Hayo yalikuwa ni maneno ya Askofu Mwana Mapinduzi akimzungumzia vizuri kabisa ndugu mchungaji Peter Msigwa kwa kile ambacho aliweza kukifanya kuweza kukihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda moja kwa moja kwenye CCM. Walio wengi wakisema kwamba sababu ni kushindwa uchaguzi wa kanda ya Nyasa, ndipo ambapo aliweza kufanya maamuzi ya kuweza kukihama chama hicho. Maneno yalikuwa ni mengi sana mitandaoni, yalikuwa yanazungumza sana. Sasa ni kukumbushe ama habari moja ambayo ilikuwa ni ya Peter Msigwa akiwa ameelekeza tuhuma kwa John Mrema. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, yeye aliandika hivi na nukuu hapa ambacho amekiandika Peter Msigwa, alisema: Mrema, wewe ni mnufaika wa tuhuma zangu kwa Mwamba. Hustahili kujibu hoja zangu kwenye mambo yote ya hovyo ndani ya Chadema. Wewe ni muhusika, iwe kupokea hela au kuvuruga chaguzi, wewe ni namba moja. Kwa hiyo akawa amemtagi hapo John Mrema kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na akawa ametupia maneno makali sana hayo ambayo nimekusomea hapa, mfuatiliaji wa Baharia TV. Sasa basi kuna wadau pia wakawa wameweza kumkingia kifua sana John Mrema kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema, mbona unafosi sana? Au kipi aliyopewa na CCM ni kufosi kujibiwa? Kwa nini unafosi relevance ili uweze kujibiwa na Chadema? Umeshahama kambi, una upendo gani na Chadema mpaka wa kujibu? Mwingine sema, naona bado unakumbuka penzi la ex wako, maana sio kwa kumweweseka huko. Mwingine sema, ila mzee Msigwa ungeliyasema haya ukiwa Chadema ningekuona wa maana sana. Lakini mwingine akasema kwamba watumiaji tumeona namna ambavyo anatapatapa. Mwingine anasema naona Mrema kama akapaniki hivi. Mwingine anasema halafu akikujibu utarudi Chadema au vipi? Mwingine anasema kumbuka kutoa hii picha kwenye ile profile yako. Mwingine anasema kwamba mzee, wewe ajenda yako ni moja tu, mbona we una tuhuma za kupewa hela kipindi cha jiwe kwa makubaliano kuwa utakuwa mtu wa kuchukua mambo Chadema na kupeleka kwa wengine, mbona hatukusema? Mwingine anasema Msigwa akikosa hoja kaa kimya, wewe ni mpenda vyeo uliounga mkono juhudi, kisa umeshindwa wenyekiti wa kanda kwa sa uko CCM, huna cheo, ni muimba kwaya tu. Mwingine anasema yani na wewe umeshakuwa kama chawa vile. Mwingine anasema Msigwa, kama umepata bwana mpya usimsumbue wa zamani, pengine huyo mwamba asingekutoa hamu ukatamani kurudi kwa bwana wako wa zamani. Usikutane na usituzungumzie hapa. Mwingine anasema imetosha bwana Msigwa kwa hiko ambacho nakisema, kwa kuwa hakuna mkamilifu hapa duniani. Yesu Kristo aliruhusu ngano na magugu yawe pamoja mpaka siku ya mavuno, ambapo malaika watakuja kutenganisha ngano na magugu. Mwingine anasema kazi ipo kwa hiki ambacho umekuwa ukikisema. Mwingine anasema mzee Msigwa, weka dokumenti za ushahidi wa hizo tuhuma mezani, tumechoka sasa kusikia maneno ya kasuku. Unapotuhumu weka ushahidi mezani mzee. Wewe vipi, mbona hujielewi? Mrema ni msemaji wa chama. Mwingine anasema achana na Chadema, tusijenge CCM yetu. Kila siku unalia nao, rudi basi kwao na rudisha uchache wetu tuliokuja kukuamini. Mwingine anasema nyamaza kulia, tumekusikia, tunajua roho inauma kuondoka, ila maji yakimwagika hayazoreki. Furahia makazi mapya. Mwingine anasema ila mjomba Msigwa, mbona uko unaumia sana kiasi hiki kwa hawa Chadema, achana nao, wewe piga kazi, ueleze umma juu ya sera ya CCM.
Tu tutakupa kura kwa sera na mipango mizuri juu yetu wapiga kura. Nipo hapa Iringa mashine tatu, tupo pamoja. Mwingine anasema ukiachwa kulialia tutakuchagua. Mwingine anasema pasta kageuka mbeba picha sasa. Mwingine anasema kwamba huu muda pasta usiuseme, ila ilani ya chama chako kipya kila siku Mbowe Chadema, Mbowe Chadema. Mwingine anasema nimeona neno chaguzi basi najiridhisha kabisa, hakupendekezwa kutochaguliwa na wanachadema wa kanda ya Nyasa. Sasa unatafuta mtu wa kumuunganishia jumba bovu. Ulikuwa matokeo, onyesha ukomavu wa kisiasa, ushamba wa Chadema, pambana kujenga chama ulichopo sasa, maana una uchu wa madaraka. Mwingine anasema hizo tuhuma ungezungumza kabla hujaondoka Chadema. Mwingine anasema Msigwa na wewe bwana umekuwa hutulii, ufanye kazi ya CCM ulikokimbilia kwa njaa zako. Sasa unataka Chadema wa kujibu nini au unawadai nini? Labda mzee, ndio maana watu wanalazimika kuita mchungaji tapeli. Mwingine anasema mbona unateseka kabla wewe si ulishaipoteza Chadema? Nini sasa kinachokufanya uweze kuendelea? Mwingine anasema Msigwa umenunuliwa, njaa yako ni kubwa. Kama kuna ubadilifu CAG angekusha kuona na kutoa taarifa yako. Achana na namba za kina Chadema. Mwingine anasema toa hoja za huko ulipo, si kupambana na chama ambacho hakikuhusu. Mwingine anasema unapopewa kazi nzito braza, kuharibu utu wako, hata CCM washakushangaa. Mwingine anasema kwamba badala uanze kujenga hoja ya kuona Wamasai hawatolewi katika maeneo yao au kujenga hoja kuzuia utekaji. Ona leo huko Lamadi Busenga watu wameandamana, wewe kila kukicha Chadema mara John Mrema, vipande 30 vya fedha vimekuharibu, au ndo umeandikiwa kuongea hivyo? Mwingine anasema we jamaa ni mchungaji wa ajabu sana. Mwingine anasema natoa dawa ya vidonda vya tumbo tukupatie uweze kupona. Mwingine anasema Msigwa wa kwisha habari yako, umeshapoteza mvuto, ufai kwenye siasa. Hata huko CCM sio ajabu, usikipake unachokitaka. Mwingine anasema Msukuma alisema sema su ufichue uozo wako, mbona hukumjibu? Umefika bei, basi tulia, kula matunda ya kufika bei. Mwingine anasema hivi nani anakujibu wewe shoti? Mwingine anasema ana kweli taifa hili bado sana, tumetoka Chadema tunaenda CCM eti tunatetea wananchi. Mwingine anasema kuwa na akiba ya maneno ndugu, kuna leo na kesho. Mwingine anasema iga hekima kwa Zitto Kabwe, ameondoka Chadema kwa heshima, wala hazungumzii Chadema zaidi ya kuboresha chama chake, na wewe achana na mambo ya Chadema, anza ukurasa mpya. Mwingine anasema hongo ina shida zake, hela ya CCM ikikatika atarudi kula sadaka. Mchungaji mwongo ni kama shetani aliyejaribiwa na Yesu. Mwingine anasema kwamba hebu ushapagawa, kuna nahisi unaamka na ulanzi, kwanza unajificha. Mwingine anasema kaka, kuna watu wameligharimu sana, wanaligharimu taifa hili mustakabali wa mageuzi ya kidemokrasia, kiuchumi na ukombozi wa kifikra. Ni hawa wapinzani wanaobadilishana badilishana, bora kutokuwa na wanasiasa kabisa kuliko kuwa na wanasiasa kigeugeu. Mwingine anasema kitendo cha kutokuwa hata mwanachadema mmoja aliyelia na wewe ni ishara tosha kwamba alishindwa kihalali, namna ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kuandika. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana, huku vita ikiendelea kati ya Mrema pamoja na mchungaji Peter Msigwa kwa kile ambacho kinasadikika huenda kikawa kinazidi kuchochea hili likawa linazidi kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.